Viongozi wakuu daima wamekuwa wako hai katika mataifa yao. Hata vile kafana viongozi wengine wakuu mnaona mbalimbali pia wapo hai hata kama ikiwa katika bara la Afrika. Kama vile mnavyoona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bado yupo hai akiwa na wananchi, anakumbukwa na wananchi wa taifa lake.
Al-Imamu Al-Khomeini ukimjaribu kumfuatilia kumsoma, hakuna siku alilingania ushia, ilikuwa sio kazi yake, wala hakulingania madhehebu, ilikuwa si kazi yake. Neno ambalo historia imeliandika kutoka kwenye kinywa cha Al-Imamu Al-Khomeini ukimsoma, lilikuwa ni neno Islam, sio neno ushia. Na ndiyo maana nasema mtu huyu ni bingwa wa Uislamu na ni bingwa wa amani. Hakuna mtu ambaye katika historia alilingania umoja, hatuna. Kwa masuni na kwa mashia, hatuna mtu aliyelingania umoja katika mazingira magumu na ya hatari kama Al-Imamu Al-Khomeini.
Imam Khomein ni Muislamu mwanachuoni pekee aliyepambana vita bila ya silaha, akiishi katika nchi ambayo si ya Kiislamu, nchi ya Ufaransa. Baada ya kufukuzwa Iraq, akafukuzwa Kuwait, na wakati huo kuna kipindi alionekana akiwa peke yake, akiwa na mswala tu kando ya mto, baada ya kufukuzwa Kuwait, akifanya ibada, akitawakal kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwisho akenda kuishi katika nchi ambayo si ya Kiislamu, nchi ya Ufaransa. Akaongoza mapambano mpaka akafanikiwa kuunda Jamhuri ya Kiislamu ya Iran.
Al-Imamu Al-Khomeini ni pekee alianzisha kitu kilichoitwa wiki ya umoja wa Waislamu. Kwa nini wiki ya umoja wa Waislamu? Kwa sababu alipoona Ahlusunna wal Jamaa wanaanza kusherehekea maulidi mwezi 12 mfungo 6 na mashia wanaanza kusherehekea mwezi 17, akasema tuanze sote kwa pamoja, sisi watu wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tuanze sote kwa pamoja kuanzia mwezi 12 mpaka mwezi 17 tusherehekee maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kuungana pamoja, kuwa wamoja, maana yake mbele kuna itisami, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Tukifarikiana ndo tumekubali kufa hali ya kuwa ni si Waislamu.
Mimi siyo Shia, mimi ni Ahli Sunnati wal Jamaa, lakini namfahamu vizuri Imam Khomein na makusudio yake.